Mimi ni Franki Kashonde. Kama leo ni mara yako ya kwanza kufuatilia Motisha, ni kipengele muhimu ambacho kinalenga kukuongezea ari ya kupambana, moyo wa kuendelea kusonga mbele, haijalishi kwamba nini ambacho unapitia. Sasa kwa sababu bado tunaendelea kusherehekea wanawake, leo nataka motisha yangu ijikite huko, ikiwa kwamba ni kundi ambalo linakutana na madhila mengi hasa katika ufanyaji wao wa kazi wa biashara. Sasa leo nitakupa kisa cha dada moja wa kuitwa Asha. Asha yeye alianza kufanya biashara yake ya kuuza nyanya, genge hili ambalo naliona. Mvua inanyesha, jua linapiga, yeye yupo, nyanya zinamuozea mpaka ikafika hatua watu wanamcheka kwamba hivi huyu katika hiki kibanda chenye nyanya mbili, hiki kibanda ambacho wakati mwingine hizo nyanya mbili huwa zinaoza, anafunga biashara yake, kitamfikisha wapi? Lakini pamoja na maneno yote hayo ya waja, pamoja na kupungua wateja, Asha yeye aliendelea kuamini katika ndoto yake ya kufanya biashara na akiamini kwamba biashara yake itakuja kuwa kubwa. Aliendelea kufanya hivyo hata kama na kitunguu kimoja hicho hicho anakiweka kwenye genge lake, watu wanapita wanamuona kwamba yupo. Baada ya miaka mitatu ya mahangaiko ya hapa na pale, mtaji wake ulikuwa unaongezeka kidogo kidogo, maana kila alipokuwa akifungua alikuwa hakosi shilingi 50 anayoweka. Anaishi maisha ya tabu na ya shida vibaya mno, yani kiasi kwamba huwezi kuamini kama huyu anakosa hata mtu wa kusema mweke ndani amlee awe mke. Lakini yeye aliamini katika ndoto yake ya kupambania biashara yake anayoiamini. Miaka ilikwenda na mpaka leo tunapozungumza, Asha huyo sio tu kwamba ana kibanda cha nyanya, ana supermarket yake ambayo ameifungua. Kuna supermarket alafu kuna main supermarket. Kwa hiyo yeye ana main supermarket ambayo ina vitu vyote. Nadhani kama utakuwa unapita pita kwenye ile barabara ya Tegeta ile, utaona nadhani jengo ni jengo fupi, lakini lina vitu vyote ambavyo unavihitaji, kiasi kwamba ukipita pale utakuta kuna maji ya kunywa, ukipita pale utakuta kuna mpaka dagaa, ukipita pale utakuta kuna vitunguu, utakuta kuna vitu vyote ambavyo vinahitajika vya nyumbani. Sasa kutoka kwenye kuuza nyanya mbili katika kigenge ambacho mvua ikinyesha inamnyeshea, mpaka leo hii yupo katika jengo fulani na ana vitu zaidi na watu wanamiminika kila iitwapo leo. Huyu ni Asha ambaye alichekwa, ambaye mvua ilimnyeshea, ambaye nyanya zilioza wakati mwingine kwa sababu ya kukosa namna njema ya kuzihifadhi. Lakini leo hii ni mtu ambaye anajivunia safari yake. Leo kwenye Motisha nataka nikwambie nini wewe ambaye unaifuatilia Big City Breakfast ya Mjini FM. Kamwe usikate tamaa, changamoto sio mwisho wa safari, bali ni daraja la mafanikio. Mwanamke wa biashara lazima ujifunze kusonga mbele bila kujali unapitia nini, hata upepo unapovuma kinyume na wewe, wewe hakikisha unakwenda mbele ya upepo. Endelea kupambana. Hii motisha iwe kwa watu wote, kama uko shule, kama unafikiria kuanzisha biashara, kama ni mwalimu, kama ni yeyote, inakufaa. Asha ametumika kama lugha ya picha kukufikishia ujumbe katika maisha halisi anayoishi kwa sasa hivi. Mimi ni Franki Kashonde, Big City Breakfast ndio hii.